Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ustadha Zuhura, msimamizi wa Dawn of Hope. Vile unaona tumekaa hapa na wasichana, ni wasichana wa Dawn of Hope. Ni wasichana takriban 30 wa sasa wenye wako hapa ndani ya center, na kuna wale ambaye wako nje ambaye wako kwa shule ya upili na wengine wako mahad. Kwa hivyo kwa jumla wote wasichana wa Dawn of Hope ni wasichana 37. Na vile mnaona mali wamesimama hapa ndio markazi yao. Kwa jina inaitwa Dawn of Hope. Ni markazi ambayo imeanza mwaka 2007 mpaka sasa. Iko na mwaka karibu mwaka 11. Imeshatoa wasichana, kuna wale ambao wako makwao na kuna wale ambaye bado wanasukumana na maisha kimasomo, na wote wanatoka hapa ndani ya center. Mimi ndiye msimamizi wao. Niko na walimu wawili ambaye tunasaidiana nao na wafanyikazi wawili ambaye pia wanasaidiana na sisi. Changamoto ambayo inatupata hapa katika senta yetu, ziko changamoto mingi na zote zinatokana na mtihani ya Mwenyezi Mungu. Changamoto ya kwanza, watoto wanasoma, wako primary school in Manyatta Arabs na wengine wako in secondary school, wako boarding school, secondary school na wengine wako mahad. Wote wanatumia vitabu za kuandika, kalamu na vitabu za kusoma. Unapata inakuwa ni shida kwetu kutafuta hizo vitu ili watoto watimize nayo haja zao. Kwa upande wa chakula, tuna wadhamini ndio ambao wamejitokeza, na saa zingine kila mtu anapata matatizo yake. Sasa unapata saa zingine tunapata ama saa zingine wanakosa. Na kwa upande wa malazi kadhalika, wanahitaji bed sheets, wanahitaji blankets, wanahitaji mattresses, saa zingine vitanda vimevunjika, zote wanahitaji na wapate kuishi kama wengine ambayo wanaishi na wale ambayo wana wazazi wao, pamoja na manets. Kwa hivyo kile ningeomba kwa wale ambao wako huko nje na wale ambao wana uchungu na watoto mayatima, wakijua kwamba hao watoto walikuwa na wazazi wao na wazazi wao wameondoka, na sio kwa kupenda kwao, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Na sisi ambaye tu pia tumebaki kama wazazi, kuna wakati tutaenda na tutawacha watoto wetu vile hao watoto wamebaki. Kwa hivyo wakati wamebaki kwa mkono wetu sisi Waislamu, tuwaangalie kama vile tunaangalia watoto wetu, tuwajali kama vile tunajali watoto wetu, kwa upande ya chakula, kwa upande ya masomo, kwa kila kitu yenye unafanyia mtoto wako nyumbani, ndio watoto pia wanahitaji. Ni kazi ngumu, si kazi rahisi. Ni kazi ambayo inatakana tuwe katika muungano moja, tuwaokoe nao pia wapate na nini, wapate na maisha mazuri vile watoto wetu wanapata hiyo maisha. Kwa hivyo nawaomba Waislamu ambao wako nje, muwe na uchungu na huruma iwaingie kwa watoto mayatima hawa. Chochote ambaye uko nacho ambaye unajua inaweza ikasaidia kwa upande ya masomo yao, kwa upande ya malazi yao, kwa upande ya chakula chao, tunakuomba uwafikishie hawa wasichana wapate kujisikia kwamba hao pia ni watoto na kuna wale ambaye wanawajali. Muwatolee ile machozi ya kukumbuka watu wao ambao wamelala. Jueni sisi ndio wazazi wa hawa watoto na sisi ndio kila kitu ya hawa watoto. Kwa hivyo kila mtu ambaye ana chake ambaye anaweza akasaidia, tunawaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msaidia watoto mayatima, na Mwenyezi Mungu pia atakuja kuwajalieni inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.